Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa huenda Rais William Ruto mambo yakawa mabaya kwake. Mbona anasema hivi mtazamaji? Mwaka wa 2027 huenda Rais William Ruto akatumwa nyumbani, kwani kuna njama ambayo inapangwa na viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya na vile vile viongozi kutoka eneo la Magharibi mwa Kenya. Karibu ni kuchambulia taarifa hii kwa kina. Mtazamaji, sasa mwanaharakati na mwanasiasa namzungumzia Morara Kebaso amefunguka na sasa anasema kwamba yuko tayari kuweza kufanya kazi na naibu wa rais Rigathi Gachagua baada ya Rigathi Gachagua kuweza kung'olewa mamlakani. Taarifa ambazo tumeweza kuzipokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Morara Kebaso amefunguka na anasema kwamba sasa anataka kumtafuta Rigathi Gachagua ili waweze kufanya mazungumzo, akisema kwamba Rigathi Gachagua ako na siri ambayo anafaa kuweza kumfichulia. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa baadhi ya viongozi sasa wameonekana kujitenga na Rais William Ruto, wakionekana kumuunga mkono Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na sasa wengi wanasema kwamba endapo Morara Kebaso ataweza kuungana na Riggy G na vile vile waweze kuungana na viongozi kama kina Ndindi Nyoro, Babu Owino, basi huenda Rais William Ruto akaweza kuzimwa mara moja. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Morara Kebaso anafaa kuungana na Rigathi Gachagua ama afanye kazi kivyake? Nipatie maoni yako tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.